Mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa. Karibu sana katika media yako hii hapa, ikiwa mimi ni PinkLion, Pink Simba. Karibu ili uwe wa kwanza kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. Lakini ili uwe wa kwanza kupata update zetu, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho kipo kwetu. So moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen na kila mmoja amekuwa haelewi kwamba mapenzi haya hapa yameweza kutoka wapi na chimbuko lake liliweza kuanzia wapi. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba haya mapenzi ya Mose Iyobo lakini pia pamoja na Ruby yalianza kuanzia wapi, kwa sababu everybody knows kwamba baada ya Aunty Ezekiel, ambapo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mahusiano na Mose Iyobo, basi ni kama vile aliweza kumove on na watu wakaamini kabisa kweli Ruby aliweza kumove on. Lakini baadaye sana tuliweza kuona kile kitu ambacho kiliweza kutokea, kwamba Mose Iyobo akawa single. Yes, alikuwa single na tukaona kabisa Aunty Ezekiel akaenda kwa Kusa, lakini pia Kusa akaachana na Ruby. Kitu hicho hapo watu wakaamini kabisa kwamba kwa sasa hivi hakuna tena relationship kati ya nani, kati ya Kusa na Ruby, lakini pia kati ya Mose Iyobo, lakini pia pamoja na Aunty Ezekiel. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen ni vile ambavyo tu Mose Iyobo aliweza kuongea moyoni na kuongea vitu vyote ambavyo viliweza kuhappen juu ya mapenzi yao kati yake yeye, lakini pia pamoja na Ruby. Kwa sasa hivi couple in town tunaona kabisa ni Ruby pamoja na Mose Iyobo. Mose Iyobo kupitia katika Instagram yake aliweza kuposti picha, lakini pia picha ile pale ikionyesha tatu fulani hivi ambayo imeonekana ile pale ni mikono ya Ruby. Lakini baada ya kuonekana picha ile pale, Mose Iyobo aliweza kusema kwamba thanks for the love mama, lakini pia akaweza kuweka ile emoji ya love ambayo ina mkuki katikati, lakini pia akaweza kumtagi I am Ruby Africa. So unaweza kuona kile kitu ambacho ameweza kukifanya Mose Iyobo au ameweza kukisema Mose Iyobo ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuleta maswali mengi sana na watu wakashindwa kufanyaje, watu wakashindwa kuelewa kwamba mapenzi ya Mose Iyobo na Ruby yametoka wapi. Lakini kama vile tayari Mose Iyobo kasha confirm kwamba yeye yupo kimahusiano na Ruby. E bwana, kwa sasa hivi watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Ruby mpaka sasa hivi mpambano unaendelea, Ruby 3, lakini pia Aunty Ezekiel ana 1. So mpaka sasa hivi Ruby ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongoza mapambano haya hapa, kwa sababu the way ambavyo Mose Iyobo ameweza kusema, unaweza kuona kila kitu kimekuwa clear sana na kimekuwa kikionekana, kwa sababu unaweza kuona hakuna haja ya kuficha tena. Mose Iyobo ameandika mwenyewe hapa na umeona kabisa mikono ile pale ni ya Ruby hapa, nimeweza kuonyesha mpaka kwenye picha na akaweza kuandika maneno, kwa sababu mtu mpaka anakuambia thanks for the love, maana yake tayari watu hawa hapa kama kulala washalala, na hajataka yawe mengi, akamtagi kabisa Ruby. Yes, hayo ndio mapenzi ambayo unaweza kuona kabisa yana nguvu, lakini pia kila mmoja amekuwa akipenda sana kile kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Mose Iyobo, lakini pia pamoja na Ruby, kwa sababu ni kama vile watu hawa hapa wanaonekana kabisa walikata tamaa, lakini pia ilikuwa inaonekana kabisa kapo ya Mose Iyobo na Aunty Ezekiel iliweza kumchanganya sana, mpaka yeye kama vile Mose Iyobo akaonekana kama vile haeleweki, lakini at the end of the day kabisa tunaona kwa sasa hivi ni kama vile Mose Iyobo yuko fresh, yuko good. Moja kati ya kitu ambacho tuone mashabiki wameweza kusemaje kutokana na couple hii ya Mose Iyobo na Ruby. Huyu anaitwa Traffic Kid aliweza kusema hii sasa vita ya saba ya dunia, huku Ruby anaupiga mwingi sana. Kwa sasa Ruby anaongoza kwa goli 3-0, lakini akaweza kuweka emoji za kucheka. Moja kati ya watu ambao wanajulikana kwa jina la Vitanda Noma aliweza kusema najuazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata vitanda huko majumbani kwenu, au dharau hamnioni eti, au hadi tukabe. Yes. Na huyu anaitwa Keti Macintosh aliweza kusema nyie wasanii wanatisha kama COVID 21. Yes, lakini akaendelea kusema huyu Rabi Santa aliweza kusema Ruby hapa kabugi na kile kisauti. Shadi Jisando aliweza kusema ntaambia nini watu mimi. Huyu King Romantic aliweza kusema ila bongo kwa sinema bwana, kwa hiyo mumefanya barter trade. Yes, lakini Brand Lion aliweza kusema kwamba wakapita katikati yao. Simba Morogoro aliweza kusema ukisimama mchale, ukiinuka mchale, ndo hii sasa, au ndo ukimwaga mboga wahuni wanaondoka na ugali. Hayo ni maneno ya fans. Fans wameweza kuongea vitu vingi sana kutokana na kile ambacho Mose Iyobo aliweza kuandika, kutokana na vile ambavyo yeye ameweza kuona mahusiano yake yeye, lakini pia pamoja na Ruby. Everybody know, na kila mmoja amekuwa akipendwa sana. Anko, huu mshale unamaanisha nini? Yani ule mshale wa love, yani ana love, lakini pia akaweza kuweka ule mshale katikati, akasema ule mshale unamaanisha nini? Bwana hapa Mose Iyobo, ngoja nimsaidie kujibu. Mshale kama huu hapa huonekana kabisa kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao mapenzi yako tayari yameshakita katika moyo wako na hakuna mtu yote ambaye angeweza kukunasua katika mahusiano yako. Unaweza kuona kila kitu ambacho kingeweza kuendelea katika mapenzi ya Ruby na Mose Iyobo. Watu wengi wamekuwa wakiyapenda sana, lakini pia kila mmoja ameonekana kuvutiwa sana na mapenzi yale pale. So wewe una maoni gani? Una kitu gani ambacho unaweza kusema kutokana na mapenzi ya Mose Iyobo lakini pia pamoja na Ruby? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update yako.